Bismillahi rahmani rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim wa ba'd. Akhwatal iman, kuna nyenzo za kupeleka maisha mbele. Dunia ndo shamba la akhera, na kwa kweli dunia ikiwa vizuri na akhera nayo itakuwa vizuri. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuilaani dunia, na usimwone mtu kapewa dunia ukaona amepewa balaa. Kupewa pesa, kupewa vyeo katika dunia ni sehemu ya neema, japokuwa ni mtihani. Kupata kizazi kizuri, wake wazuri, mali nzuri, nyumba nzuri ni sehemu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu pia promisi zake na ahadi zake ni neema na utajiri, ila shetani promisi yake ni uovu na ufukara. Kwa hiyo sisi itakiwa tumili ule upande aliotuahidi Allah, inna Allaha ya'idukumul maghfira wa rahma, Allah anakuahidini msamaha na rehema zake. Lakini shetani ya'idukumul faqra wal fakhsha, anakuahidini kukosa. Ibilisi anakuwekea mbele pazia la ufukara na uovu mbele yake. Unajua, ukizidi kukata tamaa, basi kumwasi Mungu ni kawaida hilo. Kwa hiyo ahamu shay, kitu cha umuhimu zaidi. Sasa kuna njia zake. Kuna dua za sampuli mbili. Kuna dua za kunyanyua mikono, ya Rabbana ya Rabbana, adduau maathurati wa ghairu maathura. Kuna zile dua tulizozipokea moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, mfano rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar allahumma hdina fi man hadait. Hizo tumemsikia Mtume, rehma na amani ziwe juu lake, hizo zinaitwa dua maathura. Lakini pia kuna zile dua ambazo tunaomba sisi wenyewe kwa ndimi zetu, hata ziwe za Kiarabu, lakini hazikuthibiti kwake, nazo hazina neno kwa sababu ni kumwomba Mungu. Lakini kuna dua za pili zinaitwa duau tafaul, duau atafaul. Kuna dua za kimatendo, kuna dua nyingine ni matendo, mfano kufanya aqiqa, mtoto akizaliwa ukachinja mbuzi, ile ni kumkinga mtoto na mengi, ile ni dua ya kimatendo. Sasa leo tufanye maombi ya kimatendo ya aina tano. Haya mambo matano ukifunguliwa ndani yake yana ahadi ya Allah, mbele yake kuna kudra ya Allah. Haya yatafungua inshallah maisha ya yoyote. Kwa kweli inawezekana umekadiriwa wewe mambo magumu, lakini ukidili na haya kwanza ni makubwa sana, na kwanza yanapigiwa mfano sana, na kila anaofanya hivi hupata cheo. Basi haya yanaweza akakutengenezea jambo lako. Jambo la mwanzo limetajwa katika Suratul Baqara na nitalirudia katika Suratul Nisa. Katika Suratul Baqara Allah anasema, wa idha akhadhna mithaqa bani israila la ta'buduna illa Allaha wa bil walidaini ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu linnasi husna wa aqimu ssalata wa atu zakah thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Likarudiwa katika Suratul Nisa baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Tena mwanzo tu, ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Hili jambo ni tafsiri moja ya aya kati ya hizo. Wa idha akhadhna mithaqa bani Israila, tulivyowapa amri zetu watu wa Bani Israili, la taabuduna illa Allah, hii ndio first, wasiabudu isipokuwa Allah. Mtu kitu cha mwanzo kabisa uweke mbele kumwabudu Mungu, alafu cha pili wabil walidaini ihsana, wazee wawili kuwafanyia ihsan na wala si twaa. Mzazi wako akikuomba kitu ukimpatia bila kumchelewesha, hii ni twaa. Na kuna watu wengi mkipita humu Kariakoo humu Wana maroshin makubwa, high buildings, wana majengo, wana magorofa makubwa tu, wanateleza maisha yao. Kilichowafikisha hapo nyuma, kuna mzazi hakusema jambo katuiwa, kwa sababu kuna ilaka kubwa kati ya mambo yake Allah na wazazi wawili. Mwenyezi Mungu kaagiza wazazi washukuriwe, anishkurli waliwalidaika, mzazi ashukuriwe shukurani ya kimatendo. Mzazi wako kakulea kakukuza, basi na wewe mfanyie ihsan. Kwa hiyo mzazi akikuamrisha jambo ukimtii, hii ni taa, lakini Mwenyezi Mungu alichoamrisha kwao ni ihsan. Ihsan ni zaidi ya taa, yani unampa kitu hata hajaomba, usisubiri aombe. Mzazi mwingine ana haya, hawezi kukuomba, na hata kama mzazi yupo kaburini, unaweza ukamwendelezea ihsan kwa kumfanyia dua, sio kwamba ndo yashaisha maisha. Yani kila zuri unaloliona duniani linakukuta, chanzo ni mzazi wako. Kama una mke unampenda, sababu ni mzazi wako, sababu hukuwa chochote wewe, lakini yeye kakubali mama yako kukubebea mimba miezi 9 na akakubali titi lake likose thamani mbele ya baba kwa kukukupa wewe unyonye bila ya khiana, na kakubali choo chako kiwe mikononi mwake. Kwa hiyo mzazi ni nguzo ya maisha. Bado sijaingia kwenye pointi niliyokusudia. Baada ya hapo, wabil walidaini ihsana, Allah akasema wadhil qurba. Hii ndo katika hayo mambo matano. Wadhil qurba aqarib. Ukitaka ufanikiwe, washike ndugu zako, tena washike kwa meno ya magego, usiwashike kwa meno ya mbele. Ndugu hashikwi hapa, anashikwa huku, meno ya magego ya kiuma yanauma kweli kweli. Waunge ndugu zako, wapende ndugu zako, wafadhilishe ndugu zako. Ukifanya analysis, uchaguzi, ukifanya uchunguzi majumbani mwetu, sisemi kwa ubaya, lakini kumejaa mashemeji, kumejaa ndugu wa mke nyumbani kwako. Mashemeji wa kike na wa kiume wamefurulika nyumbani kwako, lakini ukweli wa mambo hakuna wadogo zako. Ndugu zako wapo vijijini, ndugu zako wanafanya kazi za ndani kwa watu, kwa mabosi, kwa Wasomali, kwa Wahindi, kwa Arabu, wenye kunyanyasika wananyanyasika, na we kaka upo. Lakini kwako, kwenye duka lako, kwenye biashara zako, umemweka shemeji, umeweka shangazi yake mke, umefadhilisha ndugu wa kwa mke kwa sababu umetawaliwa na mapenzi, umesahau ndugu zako. Hauwezi kubarikiwa. Mtume anasema afdalu sadaqatin ala dhi qarabatin. Kama unataka kusaidia watu, anza ndugu kwanza. Sadaka bora inaanzia nyumbani. Hawa ni ndugu zako. Kivyo vyote vile, ndugu ana thamani sana. Ndugu ana thamani kuliko rafiki, ndugu ana thamani kuliko hata mke. Usitenge ndugu zako, kwa sababu ukishika ndugu zako baraka iko pamoja na wewe. Ukiwatupa ndugu zako laana iko pamoja na wewe. Bali Mtume akasema laana Allahu qati'un, Mwenyezi Mungu amemlaani vikali anayekata undugu. Unathubutu kupishana na ndugu yako mkatukanana mpaka mkasema bwana we si barabara, na tusisalimiane na tusizikane, nikifa usije na we ukifa sintokuja, tusijuane. Kila mmoja akaja na 50 zake hapa mjini, we endelea na mambo yako. Na unathubutu kusema watu wengi wamekuja kunisuluhisha, mimi sisuluhishiki, tumieni aya zote mbio zote, lakini mimi na huyu kama kupandana naye ndio kuingia peponi, hiyo pepo na nsiingie kabisa. Hasidi wa mwanzo ndugu zako. Na ukiona ndugu amefanikiwa hulali wewe, unaumwa nini? Ndugu zako wamefanikiwa. Mwenyezi Mungu amekupa cheo pengine cha kiaskari, unaambiwa ndugu yako fulani kafanya matatizo, funga kabisa hao, unawajua, kamata, weka ndani. Una cheo huko wizarani, mwite hata ndugu yako aoshe vyombo, wao ndo unaabania upate peke yako katika ukoo. Huu ni uchawi wa wazi kabisa, na huwatakii ndugu zako mafanikio. Ndo pale Waswahili wakasema aheri ya rafiki kuliko ndugu. Sasa kwa kweli mtu ambaye anashika ndugu zake, anathamini ndugu zake, anasalimiana na ndugu zake, huyo Allah hamtupi. Majukumu ya ndugu yanaeleweka. Ukisikia kuna dua ya ndugu hudhuria.
Ukisikia ndugu yako kapatwa na jambo la msiba, yani kashughulike kama wewe msiba umekukuta wewe bila kuombwa. Ukisikia ndugu yako yuko Amana, usiwe wewe ndo mtu wa mwisho kwenda kumuona, nenda pale, safisha choo chake, mhudumikie. Yani ndugu ni ndugu, hata awe kama mtoto wa jicho, hata wa mbali. Una shangazi yako, huyo shangazi yako akazaa mtoto, huyo mtoto aliozaliwa naye akazaa mjukuu, hata yule mjukuu ni ndugu yako tayari. Na kadri ukoo unavyozidi kuwa mkubwa, basi ukiutendea kheri, ile dua yake inakuwa kubwa, kwa sababu ukoo unaomba dua, Mwenyezi Mungu akufungulie, Mwenyezi Mungu akuunge na rehma kama ulivyounga kizazi. Sasa ninavyosema maneno haya, hauna ndugu yako yoyote ambaye umegombana naye? Tena hatari kubwa, watu hugombana mpaka na yule ndugu wa tumbo moja kabisa. Hapo ndo ilipoanzia laana ya mikosi. Kwa hiyo badilisha sistimu, mwambie mke wako kama wewe hutaki ndugu zangu basi. Mke wako una mdogo wako akila akwambia huyu shemeji anakula kwa uroho, mwambie ndugu yangu huwezi, ondoka wewe, niachie ndugu yangu. Lakini ndugu hawa wana ihsani kubwa sana. Unawakuta ndugu zako huwajali. Yaani ukija hapa Dar es Salaam, wallahi mshamba umekwisha kazi, huna mbele huna nyuma. Umepata, yani ulivyokuja hapa Dar es Salaam, nani kafikia kwa rafiki? 10 kwa mmoja. Umefikia kwa mjomba, umefikia kwa mama mdogo, umefikia kwa shangazi, umefikia kwa dadako. Tena dadako anakubeba huku mume wake anamwambia, mwambie kakako aondoke hapa. Unataka kuivunja ndoa ya dadako, lakini yeye anakushikilia tu kwa sababu ni ndugu yake. Kwa hiyo ulivyokuja mjini kutafuta maisha hapa, umefikia kwa ndugu, umefanya fanya kazi, umeanza kufanikiwa, ndugu hawana mchango na wewe tena, hawana thamani. Unakula pesa zako na wasiokuwa ndugu. Unatafuta vichochoro, wala hutaki kusuhubiana nao kabisa, ndugu mbali na wewe, wewe na ndugu. Tena wakija sasa utawasema. Washaanza kuja kuomba hawa. Hawaridhiki hata uwape. Bwana ni ndugu, lakini ndugu zangu mimi mashaka matupu. Unawasengenya. Huyu mke uliokuwa naye baadaye umepatwa na maradhi, hujiwezi, anakukimbia. Tena anakuona unanuka, lakini kwa ndugu wewe unanukia. Unakuta ndugu zako hapo vijijini wanapelekewa, ushakuisha, si mwanaume tena, hata suruali haikushiki. Anakubeba ndugu yako na akutupi. Na ukioza watu wanakupenda kwa uzima tu, lakini ndugu yako hali yoyote apelekewe sasa hivi umekonda ndugu, anasema ndugu yangu hakutupi. Nenda Amana kama utaka kujua mchango wa ndugu, nenda Amana sasa hivi. Unakuta watu wamekimbiwa na wapenzi wao waliokuwa kila raha nao, amebaki kichwa tu kwa alivyokonda. Utakuta dada yake ndo anadili naye, utakuta mama yake ndo anadili naye, na akinyanyuka tu anaenda kutanua na asokuwa ndugu. Wewe una shukurani, ufadhiliki. Na mitihani yote watu wanaopata waweka nyuma ndugu zao. Mwanaume mwanamke wa kisawasawa atakayejipigia kifua ni yule anathamini ndugu zake. Si kwamba ndugu zako watakuwa malaika, simaanishi hivyo. Wana mapungufu mengi na mapungufu yao wabebe hivyo hivyo. Ni kweli utabeba, watakung'ata mgongoni, wabebe hivyo hivyo. Anayelipa ni Allah. Hesabu zako zipo kwa Allah. Kwa hiyo ndugu zako nenda nao. Umesimama kwa biashara zako, hesabu una ndugu wangapi umeweka pale. Usione mtu baki anafaa sana kuliko ndugu, usiwe na roho hizo. Ndugu mweke mbele. We mtu mmoja shekhe, kanunua gari, watu wamesubiria foleni, kuna mvua kali, dada zake wakamwona, alhamdulillah, kaka yule, wakamsimamisha, wakamfuata kaka yao. Baada ya pale asema, mnasemaje? Tulikuona. Ambia ufikiri mimi sijakuoneni, nimekuoneni, lakini hii si gari ya ukoi. Watu wa kuzaliwa, si gari ya ukoi. Wakavunjika moyo, kisa kapata mke kamuelewa sana, kwa hiyo mke ana thamani kuliko ndugu zake. Hii mitihani mikubwa sana. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, popote walipo ndugu zako ndani ya Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam, wafuate waliko. Mimi nitakwambia huku kushotoni kwako kuna mke, kuna familia yako, kuliani kwako kuna wazazi, kuna ndugu zako, wote wanakuhitajia. Wakikuvuta we simama imara, usidondokee kwa ndugu ukakosa familia, usidondokee kwa familia ukakosa ndugu. Simama imara. Umezidi kuvutwa, umeshindwa, basi dondokea kwa ndugu zako na mama zako na wazazi wako na familia yako. Usiwe ukawa eti umevutwa na mke, wewe huna mama, huna baba, huna dada, wewe utakuwa nani? Huyo anakupendea uzima wako. Idha shaba sha'ru al-abdi au kalla maluhu laysa lahu nasibun.
Min wuddihinna. Ukizeeka tu na huna kitu, mke gani atakupenda? Lakini kuna mwanamke mmoja anakupenda hata uwe hata shilingi 100, mama yako mzazi. Sasa hawa ndo wakuwekwa mbele, ndugu, tushikane. Kwa hiyo waswaya wa mwanzo, dua ya kimatendo. Unataka ufanikiwe mjini hapa, unataka mambo yawe supa, hebu tafuta ndugu zako. Na jambo la ndugu likikutokea likuume hasa, shikana nao. Sisemi kwa kupendelea, lakini hao Wazanzibari wanatushinda mengi sana. Wewe ufungue duka na Mzanzibari, siku mbili tatu unaona mwenzio anafanikiwa, wanashikana hatari. Yaani Mzanzibari naowajua mimi, hata kama ni kigenge cha nyanya utakuta mtoto wa Alo yuko hapo, mtoto wa Ami, yani wote wana siku mbili tatu unakuta wamefungua magenge sita. Allah anawabariki. Mpaka mnasema usije ukaongopewa ukaoa Mpemba. Ukioa Mpemba shekhe, umeoa ukoo mzima, wanakuja kujazana kwa chumba, si wanapendana? Ndio maana Allah anawapa. Wewe si una roho mbaya kama ya nyoka? Mashemeji tu ndo wamejaa huko nyumbani, ndugu hakuna. Na akiletwa ndugu kwenu unaona kashindikana. Angalia kaka mmoja Sheikh Rajab, kamtoa ndugu yake mdogo wake kijijini, kamsomesha, kamsomesha, kamsomesha. Ye mwenyewe hana maisha, anauza viatu hapo Karume, hali mbaya, chumba kimoja anakaa na mdogo wake hapo hapo. Mdogo kasoma kasoma mpaka wanashindwa na njaa, yani ile si unajua shule zilivyokuwa gharama, mpaka wanalala na njaa. Mke wake ambia, mume wangu, ni kweli unamsomesha mdogo wako na hii ni familia, fanya juu chini ununue hata kiwanja, hawanaga fadhila hawa. Akamwambia, usinigombanishe, huyu ndugu yangu na huyu ni mdogo wangu, na mzee kafa kaniachia, huyo ndugu yangu. Mdogo alivyosoma akaanza kupata kazi, zikaanza kuingia, akaenda chuo, alhamdulillah mambo yake mazuri, kaanza kupata pesa. Baada ya kupata pesa kakata mguu kwa kaka aendi hapa hapa Dar es Salaam. Mwisho wa yote kaka kaumwa hoi, figo imeharibika, yuko Muhimbili kule. Sasa itakiwa zipatikane pesa afanyiwe dialysis, asafishwe figo, kila wiki atolewa chupa 5. Kaka akamwambia mke wake, nenda kwa mdogo wangu mwambie nina hali mbaya ya kupe hela. Tena wakasema sasa si dialysis, apelekwe India akabadilishwe figo, la sivyo atapotea huyu. Ikabidi shemeji aende kwa mdogo mtu, shemeji, shemeji. Shemeji anauza magari, ana maduka, ana manini, multimillionaire. Kufika pale ambia shemeji, kaka yako anaumwa, naomba pesa tukamtibishe, wala si nyingi, tumeambiwa tuanze na 150,000 tu. Ambia shemeji, mambo magumu, sina hela. Shemeji anaumwa, sina hela. Uelewe wewe mwanamke wewe, usinitafutie visa. Hebu ondoka huko. Shemeji akarudi aamini. Mume wake miguu juu yuko amana pale, takatibiwe. Akaambia mume wangu nimeenda, kaka kakupa ngapi? Ambia kaniambia hana hela. Tena kanifukuza, kaniambia nisifike tena kwake. Akamwambia mume wangu, si nilikuambia ndugu hawabebeki hawa? Akaambia usinikumbushe, usinikumbushe. Akafa kwa kukosa huduma. Alivyokufa yule bwana, maiti inadaiwa, hata hela ya maiti hajatoa. Hata kuja kumzika ndugu yake kashindwa. Yuko bize, lakini katumia kifua cha ndugu yake. Hao ndo ndugu alivyo. Na hasadi ipo, anihusudu mtu yoyote, anihusudu Makiri, anihusudu sijui Zedi vipi, sijali, tunajuana, katoka kwao. Lakini mtu wa tumbo moja unakuta ndo hasidi wako. Hii hasadi inauma sana hii. Na hasadi katika ndugu ndo imejaa. Sasa ndugu kama hao wametuzunguka, wasamee 7 mara 70, afu wewe wabebe, mwachie Allah. Wewe unasusa. Unasema mi kama ukoo unaweza ukarinyuka, bali ukoo ungejifuta. Ndugu ndo wamejaa uhasidi na uchawi. Ndugu ataka akukwamishe usitoke, lakini hao ndo wabebe kichwani. Basi nikwambieni, awwalu maasiyatin waqa fi samaa wa yakau ala al-ardhi kana sababuha alhasad. Hasadi ya mwanzo ilianzia kwa watu wa tumbo moja, mpaka mmoja kabeba jiwe kampasua kaka yake kichwani, watoto wa mzee Adam. Hasadi ya ndugu hiyo. Hasadi. Hasadi ya ndugu.
Hasadi ya ndugu, angalia alivyolaaniwa dunia nzima, atakayeuliwa naye dhambi zinamfuata. Kwa hiyo nataka kusema ni kweli, inawezekana mdogo wako akakutongozea mkeo akavunja ndoa, lakini bado mbebe, usimkate. Ukimkata unalaaniwa. Sisemi ndugu zako atakuwa wema, isipokuwa kupunguza zile hasadi, wafanyie wema wewe. Wewe fanya kila zuri, kila wakifanya, hakuna asopigwa vita, unapigwa vita sana wewe. Lakini wewe nikufundishe, usiwafanyie hasadi na ushinde ndugu zako. Na ndugu yako muombee apate, akipata hajapata peke yake, na wewe utapata tu. Lazima uwe na mtizamo wa mbali. Ndugu huyu ni hasidi, akipata ndo atatukanyaga, hatuonekani, hatutopumua hapa kijijini. Lakini akiingiza umeme, akijenga magorofa pale kijijini, mnaonekana wote, si ndugu? Wabebe ndugu zako. Hili jambo la kwanza lilokaa sana. La pili ambalo sikai sana, ili upate kufanikiwa mambo yako, Mwenyezi Mungu akufungulie. Jitahidi sana kutoa msaada kwa mtu yoyote alioelemewa. Mtu yoyote msaidie. Yaani mtu yoyote hata akikukopa usimrudishe mikono mitupu, huna cha kumpa, mtafutie maneno mazuri mpaka aridhike. Mtume anasema inna Allaha fi auni al-abidi, Mwenyezi Mungu atakusaidia tu kama wewe utasaidia mwingine. Sisi jamanini, msaada hatutoi. Msaada uko wa njia nyingi sana. Waweza ukawa daladala imejazana tu, ukampisha mtu, hata ni mtoto mdogo akae yeye, ndio umemsaidia vile. Yaani pale kuna lako linapita. Msaada si hela peke yake. Unaweza ukapita sehemu watu wanakanyaga mawe, wanaruka, wanatumbukia, weka ubao pale, weka jiwe, huo ni msaada mkubwa sana huo. Kuwa mtu mwenye kusaidia watu. Yaani wewe kuwa mwenye kusaidia watu kuliko wewe unavyosaidiwa. Usifanye kitu kwa maslahi. Usiseme haya nikifanya mimi nitafanyiwa nini. Yaani jitahidi sana kusimama katika khidma ya watu. Mtu yoyote ambaye anawafeva watu, huyu huwa anakuwa bwana. Allah hawezi kumtupa. Hizi ni ofa za bure bure. Kwa hiyo isipite siku, hakikisha nimefanya ihsani gani kwa watu leo. Kuwa katika kampani za watu. Usisikie nyumba ya jirani huko wanagombana mtu mke na mumewe, ukasema au Wakristo hata hawanihusu mimi, na wajua, najua wanachopigiana. Hapana bwana, simama, nenda kafanye musalaha, aslihi waslihi baina mutakhasimatayn. Watu wawili wanagombana, nenda kasuluhishe. Utatukanwa, sio kwamba ukisuluhishwa ndio utaambiwa bwana wewe mwema. Utatukanwa, hayakuhusu, umbea tu, wewe unanijua mimi, usituingilie mambo yetu. Mimi nitaingilia bwana, nipige mimi basi, hasira zako ziishe. Wewe unachotaka wewe mzee nini? Umetumwa? Sijatumwa. Hivi si sawa, nyie majirani, nisamee mimi bwana, acheni ugomvi bwana, watu hawaishi hivi. Hata unawakuta barabarani, suluhisha. Utakuwa mtu mzuri wewe, utafungua mambo kweli kweli. Lakini sisi hilo hatuna. Lakini Mwenyezi Mungu kamuumba mwanadamu ni kiwanda cha kueneza kheri. Muungwana hapiti shari. Muungwana haoni jiwe limekaa vibaya, lazima alitoe. Muungwana haingii choo eti kisa cha msikiti kuna mzee wa kusafisha, kakuta kadhara kule, lazima asafishe. Huo ndio uungwana. Muungwana akikuta kitu kimejifunika, anakifunua. Hii nayo ni dua ya kimatendo. Mwenyezi Mungu, Mtume anasema atamsaidia mtu mambo yake, atampa msaada mambo yake kama yeye atasimama juu ya kuwasaidia wengine. Ndugu zangu, katika kutoa msaada hakuna tabaka. Hujaambiwa kwamba umsaidie Muislamu tu, umsaidie shekhe tu, umsaidie unayejuana. Yaani tendea kiumbe cha Mungu wema chochote, bila kujali wewe kimekufanyia nini, bila itikadi. Si hivi hata kiwe kiumbe hicho nguruwe. Narudia tena, lakini watu ukiwatajia nguruwe kile ni kiumbe cha Mungu kinahitaji msaada, kisaidie. Mwanamke mmoja kazi yake uasherati, anajiuza. Hakuna dhambi kama hizo. Kama una mbwa ana kiu, kachota kiatu chake alichohongwa nacho, kampa mbwa maji yale, kabashiriwa anakwenda peponi yule mwanamke, mwanamke wa Kibani Israeli. Haya, huyu muasherati tu kamsaidia mbwa, annajasatu mughalladha. Haya, ukimsaidia binadamu maskini, ukimsaidia mzee mzigo wake, sasa mnataka nini? Si tumerogwa sasa sisi, kuna kheri zaidi ya hizo? Uislamu ndo huo, utu ndo dini.
Lakini mwingine anajua tu kuswali peke yake sana, kufunga peke yake sana, afu hatengamani na watu kwa kheri yoyote wala viumbe, mnyama kamili. Hili jambo la pili. Jambo la tatu la kuweka mambo yako supa ni jambo kubwa, utalidharau. At'imu jai'an, fanya mpango sana ili usiliache, na ukiona pahala linafanyika iga. Wallahi lisha watu, wallahi jitahidi sana watu wale. Usinywe chai ya asubuhi, tafuta majirani. Huyu mzee Ibrahimu alikuwa ameweka bango kabisa nyumbani kwake, na weka bango. Jamani, atakayepita hana hoteli Nabii Ibrahim, si tajiri Nabii Ibrahim, kaweka bango. Jamani, kila anayepita humu ndani mwangu mwaliwa humu. Si kwamba akija sina kitu tutakunywa maji. Lakini nyumba ya Nabii Ibrahimu ilikuwa ni mwiko kupita, eti usitie riziki mdomoni. Anajua fadhila za kulisha. We mgeni anaingia mwaka unaondoka, hata maji. Angalia tulivyokuwa wachoyo. Ile kumwambia tu mtu basi karibu hata maji, hilo hakuna. Mambo yanaenda vipi? Mtume rehma na amani ziwe juu lake, hutuba ya mwanzo anafika Madina, anaambia watu, ya ayuhannas, ayuhannas, afshu salam wa at'imu ta'am. Enyi watu, mutoe salamu alafu mulishe chakula, wasallu billaili wannasu niyamu, na mjitahidi kuswali usiku, alafu mtaingia pepo ya Mola wenu kwa amani kabisa. Chakula bwana. Nabii Ibrahim ameitwa mtukufu, ameitwa kipenzi cha Allah, liit'amihi ta'am, kwa sababu ya kulisha watu chakula. Wewe unaona mchezo wewe? Ulishe wazee, ulishe mayatima, ulishe maskini, ulishe wenye kuhitaji kula. Wewe umevuka shekhe. Usione hasara, usione hasara. Na mara nyingine unamkaribisha mtu mpaka wewe unatoka sifuri ya deni, uli kitu. Watu wakija kwako wakila mpaka wewe ukashindwa kula, hiyo ni kheri. Hichi kitendo hichi kimewachomoa watu wengi sana, mitume wengi hapo zamani. Hichi kitendo cha takrima Mwenyezi Mungu anakipenda sana, na kila kikizungumziwa umaskini Mungu analaumu kutokulisha. Faama linsanu idha mabtalahu rabbuhu faqadara alayhi rizqahu, Mungu akimletea binadamu mtihani wa umaskini, fayaqulu, analalamika anasema, rabbi ahanani, Mungu ananitesa, Mungu ananionea. Mungu asema kalla, hujaonewa, bal la tukrimuna alyatima, hamna takrima na mayatima. Afu asema wala tahadhuna ala taami almiskin, hamlishi chakula maskini, ndio maana ufukara. Ina maana ukikirimu mayatima, ukilisha masikini, hiyo habari ya unyonge haipo. Utakuwa mtu kuramaa tu, mambo yatateleza namna kama hii. Lini ushawahi kuwaita watu, bwana, twendeni pale nyumbani watu wakanywe chai ya asubuhi? Lini? Na hata watu wengi ukisikia wanalisha ni kuftarisha tu mpaka Ramadhani. Asa hii Ramadhani mpaka Ramadhani ndio unaftarisha watu, na ukiftarisha lazima uite makamera ya rekodi kwamba watu na sasa ndio nini maana yake? Huu ni usanii tu kwa Mungu. Mungu huwa hapendi vitu kama hivi. Mungu ataka ufanye kitu kwa ajili yake, waite watu, zima mikamera yako, kuleni. Wewe si unamuonesha Mungu. Lakini hapa wanaftarisha, kwa hiyo kamera zifungwe. Tena mtu akipakuliwa watu waone, upige kamera vizuri. Atamtumia bosi hizi kamera. Sadaka gani hizo? Ramadhani misikitini humo utaona watu wanatenda kheri, lakini kamera zimejaa tu. Kamera zimejaa tu. Dunia nzima leo ijue leo mmekunywa uji ili iweje? Sehemu za kula pia ni sehemu za stara bwana. Hasa na hizi sadaka za mwaka hadi mwaka za kulisha. Watu wanakula Ramadhani tu peke yake. Mara nyingine hizi siku ambazo si za Ramadhani zina njaa kuliko za Ramadhani. Hivyo hili ni jambo la tatu. Lakini jambo la nne tuishie hilo, ni jambo la kujifunga kibwebwe na kusimama usiku. Usiku hii jitahidi Muislamu uchague hata katika wiki hata siku mbili tu, au angalau dakika 10 tu, simama usiku, toa machozi yako. Ibada ya usiku ni ibada kubwa sana jamanini. Ibada ya usiku ni ibada kubwa sana. Haya mambo tukiyafanya haya, utaona Mwenyezi Mungu hii dunia hii haitokuwa ngumu.
Na Mungu mimi nampenda sana kwa sababu ya mambo yake mengi, miongoni mwayo ndio haya. Mwenyezi Mungu ana maajabu makubwa. Ukimfurahisha akiwa ameridhika na wewe, yani anakupa riziki katika ile mipango ambayo wala sio hesabu zako. Yani Mwenyezi Mungu ili akuruzuku wewe si lazima eti uajiriwe kwenye kampuni kubwa. Yani utashangaa kiajabu ajabu, unatoka toka hata uelewi. Na pia ukimwomba Mungu sasa, baada ya kufanya haya mambo, usimwombe Mungu kutegemezea mtu fulani. Basi Mungu nishafanya hivi, jalia rais aniangalie. Rais ni mdogo sana kwa Mungu bwana wewe. Usimpangie Mungu kabisa, usimpangie. Mwambie Mungu niloyafanya mimi ni haya, elimu uliokuwa unajua nayo ni ya darasa la 4, darasa la 7 au sikusoma kabisa. Lakini wewe ndo unayewachomoa watu walionasa. Sasa wewe utajua mwenyewe unaniruzuku vipi. Hata kama unazidondosha pesa kutoka angani, wewe hushindwi. Mungu kamletea Bi Mariam sahani za chakula kutoka mbinguni, unaona mchezo? Mungu ana milango mingi haisemeki. Na Mungu sasa akiamua kukupa, ndugu yangu, hakuandikii barua kwamba ujiandae, hakuandikii barua. Na alopewa hapo konyeki. Yaani ukishasetiwa hakuna mtu wa ushuru atakayekuja kukubughudhi, kwanza atakaye kufuatafuata kazi yanayo. So wewe ni mtu wa Mungu. Haya yana shida gani kuyafanya? Vijana wale hatuna hela jamani, hatuna hela, tumechoka. Baskeli una, lakini kilichokujaa kiburi, uchoyo, uzinzi, uchafu. Huu ni mtandao wa Ibilisi, na Ibilisi ashaona we ukimchekea Mungu tu anakupa. Sasa akuachia na kushikia koni, huna subira. Unajiona kwa umri wangu nisipotee sana watoto wa kike nitafanyaje? Na hata ukiwatongoza walaini. Unaona kama mafanikio, unakwama, utakufa maskini hivyo hivyo. Kila siku mipango tu. Hapa sasa hivi nikishasoma, nikishamaliza, nikifika, yani unamaliza hela tu za wazazi wako. Utauza mashamba na ufanikiwi. Unasindikiza matajiri shuleni. Kwa sababu upo kwenye mtandao wa Ibilisi. Kwa hiyo mtandao wa Ibilisi ni wa umaskini, ni kufanya maovu yote. Mtandao wa Mungu ni wa twaa, ni kufanya kheri zote. Kwa hiyo change hivi sasa. Na saa hii sisi nifae mimi na wewe na wewe msikilizaji wa mbali, ni katika kituo cha dua cha Sheikh Othman Michael, namba zetu zinapita. Na leo tumepata wageni Sheikh Rajab na Sheikh Bunaiya, maimamu wametembelea hapa na wazee wengi alhamdulillah, na waadhini vile vile kutoka sehemu mbalimbali na ndugu zetu na ajomba zetu. Ni zawia ya Ijumaa na ujumbe wa leo ndio huu. Kila mmoja yashike mambo haya alafu amuelekee Allah. Tena mimi nakwambia hata usipoomba dua, zenyewe hizi ni dua. Wewe ushike ndugu zako Sheikh, usaidie watu wewe, ukirimu watu wewe, usimame usiku wewe. Aacheni mambo yenu. We tatizo ndiyo unafanya dhikri sana, umebaki hapo hapo, lakini bado bakhili. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, lakini huna muamala mzuri na viumbe wake. Mungu hajawahi kucheka juu yako kwamba umemfanyia kitu fulani fulani fulani. Hajawahi kushuhudia vitu kama hivi. Hakusaidii mara nyingine, unaomba sana. Kwa hiyo pia vile vile dua ana pacha wake, pacha wake nyanyua, muombe Mungu akuonesha vitendo vizuri, watu wakujue we ni mwema. Ah, bwana Makiri, usimuone vile Makiri ajibizani na mtu, Makiri hatukanani na mtu, hampiti mtu bila ya salamu. Yaani watu wakishakusemea hivyo umefanikiwa. Nataka niseme mfano mdogo tu na msinielewe vibaya. Nataka mseme mfano mdogo tu, mdogo tu. Mchukulieni haya mimi sasa. Hanipeni sifa mbaya. Semeni Sheikh Michael bwana, ukimpiga kirungu anakukatia juu juu, hataki hata salamu yako. Alafu pia akikupita akusalimii, hafanyi dawa, hasimami usiku, ana roho mbaya kweli kweli. Umo mote unikuti Sheikh. Sema Sheikh Othman Michael afungamani na ndugu zake, katupa ndugu. Sema vitu kama hivyo upati Sheikh. Kwenye ndugu najitahidi sana na sifeli hata kidogo, wala sina huo mpango na sina hata adui mmoja katika ndugu, nawapenda hatari. Mimi kazini kwangu si mbali, ni humu humu, mmejaa ndugu zangu. Hata hapa tupokana na ndugu zangu kabisa, nawapenda hatari. Hizo ndo habari. Mnaona Sheikh Bunaiya huyu si imamu huyu, imamu. Imamu wakati naenda kusali kuna mjombangu na imamu. Mtu anayekaa mbele ni heshima. Kakaa pale mjombangu, lakini huyu ni shekhe.
Liufyata mkia, linyamaza kwa sababu yule ndugu ana uzito wake mkubwa sana. Umeelewa vizuri sana? Ndo ndugu sasa. Umeshafahamu vizuri? Kwa hiyo ndugu, lakini pia kukirimiana na mengine mengi. Kwa hiyo nachukulia tu mfano hivyo. Kwa hiyo nasi tuendelee kufanya hayo, Mungu anidumishe na aniongeze, lakini mbali ya yote na nyinyi pia vile vile. Na la mwisho kufanya dawa sasa. Haya mambo haya mimi nayafanya, lakini mwingine vipi atayafanya? Ni kufanya dawa juu ya mambo haya. Ukifanya dawa unapata yakini yake, na mwingine akifanya yeye unalipwa. Kwa hiyo kufanya dawa pia ni sehemu kubwa sana ya kufungua uchumi wako. Kwa sababu dai yoyote nusra na msaada wa Allah uko pamoja naye. Allah hamtupi dai, daiyatul khair. Kwa hiyo usikae kimya tu, na ili ufanye dawa si lazima urekodiwe bana. Dawa ina pahala mwingi kabisa. Ukikutana na mtu muamrishe kheri, muamrishe mtu kheri. Hii pia ni sehemu ya dawa, itakuwa mambo yako yote yuhmadu ukba. Namba zetu zinapita insha Allah taala bifadlillah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.